Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamezidi kuwa mengi sana kwa huyu ambaye amekuja na kusema kwamba bwana waga kuna kiuchungu fulani hivi ukiwa na mwanaume wako kwenye ndoa afu yule mwanaume wako akamposti mtoto wa nje ya ndoa. Na hii imetokea kwa Majizo baada ya Majizo bwana kuwa amemposti Baby Fantasy, leo anakamilisha miaka 9 anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Sasa kuna shabiki ambaye anaitwa Lydia amekuja na kusema kwamba kuna uchungu waga roho inauma endapo uko kwenye ndoa alafu bwana wako akamposti mtoto wa nje ya ndoa. Sasa watu hapa wameanza kumvaa na kumwambia roho inakuuma vipi wakati mtoto umemkuta? Nyie ndo mnaouaga watoto nyie. Huyu akaja akasema kwamba unaumia nini wakati mtoto ulimkuta? Anasema kwamba anatunzwa vizuri. Yakaja akasema mtoto uliyemkuta sio kazaliwa upo, roho inakuuma nini? Yakaja akasema huna akili wewe, umekuwa kwa ndoa unajua ana mtoto. Koma akili kisoda, nyie ndo waga wapumbavu, toka hapa. Jua Lulu na Hamisa hawana matatizo, huyo mtoto hana kosa na huyo ndio dadi wake ujue. Yakaja akasema kwani wenzetu hizo roho mlipewa siku gani? So ukikuta mume ana mtoto unataka asiwe na mahusiano na mwanae, hizo ni insecurities na roho mbaya na kuwa na uwezo mdogo wa kufikiria. Kwa sababu kwamba roho mbaya ndo nyie mama wa kambo mnaowapa watoto wenu sumu wauawe. Yakaja akasema yani wewe una roho ya kichawi, haki ya Mungu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo asimposti mtoto wake kwa nini labda? Kwa sababu kwamba makubwa jamani. Sasa inakuwaje na mtoto kamkuta? Yakaja akasema pia kwamba itaumaje, huna akili wewe, bora umemkuta mtoto kuliko uletewe mtoto. Hata ukiletewa huenda Mungu amepanga muage na akili angalau. Huyu akaja akasema kwamba labda uwe na una asili ya roho mbaya tu kipenzi, maana ulimkuta na mtoto, kwa nini umie? Kwa sababu kwamba kikubwa alimzaa kabla hamjawa pamoja. Mimi sioni ubaya tena, asimposti lazima nimsumbue sana. Tena asipomposti lazima nimsumbue sana. Kwa sababu kwamba mtoto na mke nani alitangulia? Huyu akaja akasema pengine naye ni mtoto wa nje ndio maana inamchoma. Kwa sababu kwamba wala haiumi chochote, labda mtoto awe amezaliwa baada ya wewe kuolewa, lakini mtoto kazaliwa kabla ya ndoa yuko kwamba kabla ndoa yako unaumia nini? Kwa mfano huyo ni malaika na hana hatia yoyote, msiwatenge watoto na baba zao bwana. Yakaja akasema inauma aliyekukuta sio uliyemkuta, utakuwa na roho mbaya wewe. Kwa sababu kwamba roho mbaya tu nyie ndo maana nyie ndo mama wa kambo wauaji. Yaani uolewe ukute mwanaume ana mtoto tayari, wewe roho yako ikuume, kama sio uchawi ni nini? Yakaja akasema hizo ni roho mbaya sana. Sasa mtoto umemkuta uumie nini jamani? Ifike tu pahara watu hawa malaika tuwapende. Anasema kwamba anakuwajali pia. Yakaja akasema pia kwamba bila kujisahaulisha ni mtoto ambaye wewe ulivamia mahusiano ya wazazi wake. Yakaja akasema inakuuma kama wewe ni mchawi au una roho mbaya. Anasema kwamba inaumiza kwenye lipi? Kwa sababu kwamba inapunguza nini kwenye ndoa, na haswa kama uliingia kwenye ndoa na mtu tayari ana watoto. Anasema wanawake ifike pahala tuwe na akili zenye kujielewa. Dunia nzima inajua huyo mtoto ni wake, hata mke aliyeko kwenye ndoa anajua pia. Hii page ni ndoa pia. Kwamba hii page ni ndoa pia, okay. Akaja akasema pia kwamba acha kuingilia maisha ya watu, kwani mwanamke anayeishi naye hajui huyu mtoto, roho inakuuma wewe, maisha yako ya kichawi. Huyu akaja akasema pia kwamba inategemeana kama mtoto amemkuta au umemkuta naye, ina maana alikuwa anajua kwamba ana mtoto na anahitaji upendo wa baba. Anasema hata kama hujamkuta ndo kazaliwa, ukiwepo mwenyewe kakubali mtoto ni wake, unatuliza komwe lako. Yakaja akasema kwamba sasa na umaje ikiwa ulimkuta ameshazaliwa jamani, amposti mtoto wake, wewe roho ikuume, pumbavu wewe. Yakaja akasema pia kwamba haiwezi kuuma kwa sababu kamkuta, ingekuwa mtoto amezaliwa na wewe upo kwenye hiyo ndoa, hizo ndo dharau, ila huyu kamkuta na anamjua, Kwamba haizidi haipungui. Utakuta Lulu ndo kamkumbusha kumposti mtoto. Yakaja akasema pia kwamba wala huyo mtoto hata huyo mke alimkuta sio shida ipo. Sawa kwamba sawa kwamba shida haipo. Mtoto aliyekutwa upo ndani ya ndoa na yeye mimi pia jamani usijua maandika Kiswahili gani. Mwingine akaja akasema ndo hivyo sasa ishatokea. Yakaja akasema kwa kweli hii ni roho mbaya. Kwa sababu kwamba kabisa yani asikamkuta naye roho itamuumia nini sasa du. Kwa sababu kwamba sasa si mwanae jamani, kwa nini asimposti na amemzaa kabla ya ndoa? Yani huwezi kuzuia baba kumpenda mwanae. Huoni utakuwa na uchawi huo? Kwa sababu kwamba huo ndo uchawi sasa. Haya tukwambie watoto wa mumeo au kwamba haya tukuambie watoto wa mumeo au tukuache. Yakaja akasema sasa ikuume kwa sababu zipi? Kwa sababu kwamba sio mzima huyo mtoto amemkuta roho mbaya ya nini sasa? Kwa sababu kwamba kumposti mtoto sio mbaya. Labda angemposti mama mtu hapo pangechimbika. Kwa sababu kwamba ache hizo bwana mtu ashindwe kumposti mtoto wake, kwani alikuja hakujua kuwa kulikuwa na watoto. Akaja akasema wewe ni mchawi muuaji mkubwa wewe, roho yako mbaya takataka. Kwa sababu kwamba hapana kama katangulia wala haiumi. Kwa sababu kwamba mtoto umemkuta alafu na ukaolewa ukijua kuna mtoto, kwa nini roho ikuume akipostiwa? Huyu akaja akasema kwamba hawa ndo wale wanaua watoto wa kambo. Huyu akaja akasema inakuuma nini sasa jamani? Kwa sababu kwamba ni roho mbaya tu kama mtoto kumposti nauma. Ada akilipia si utamtupia jini. Huyu akaja akasema kama inakuuma ni wewe bwana, si mjurishi kwamba bwana usimjumurishe wengine. Kwanza huyo mtoto alizaliwa kabla hata Lulu hajaolewa.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.